Aidha, ni matumaini yangu kuwa majirani zetu watapata nafasi ya kubadilishana mawazo ya biashara pamoja nasi ili kuweka muungano imara wa mawasiliano ya kibiashara baina ya nchi na nchi pamoja na mkoa wa Kigoma kama jiografia inavyoturuhusu. Wito wangu, ndugu washiriki, napenda kuchukua fursa hii kuwaasa Watanzania hususan wa mikoa ya jirani kuchangamkia fursa hii kwa kushiriki kongamano hili ili kunufaika na fursa mbalimbali zitakazojitokeza ikiwa ni pamoja na kunadi fursa za kibiashara na uwekezaji, kujifunza mbinu mpya za kibiashara na uwekezaji kutoka kwa washiriki sambamba na kutafuta wabia, masoko, mitaji na teknolojia. Ndugu washiriki, kongamano hili ni la kwanza la kimataifa na la aina yake hapa mkoani Kigoma. Kwa hiyo linaendeshwa kisasa zaidi na kama mlivyoona katika mitandao ya kijamii linaendelea kutangazwa na tunaomba mzidi kulitangaza.
Ya, nashukuru sana. Kwanza ningependa kuwapa hongera nyingi sana mkoa wa Kigoma na hususan Mheshimiwa mkuu wa mkoa Meja Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga na timu yake yote kwa dhamira ya dhati ya kuamua kufungua mkoa wa Kigoma. Tunaposema fursa za Kigoma, tunajua kwamba Kigoma huwa tunaita mwisho wa reli, lakini kwa mkakati mpya tunasema kwamba hapana, hii sio mwisho wa reli. Tunataka Kigoma ifikie Kongo, kupitia Kigoma tuifikie Burundi, Rwanda, lakini pia na Zambia, na matumizi sahihi na bora zaidi ya ziwa letu la Tanganyika. Kwa hiyo siku ya leo mimi mwenyewe nimefika Kigoma kuweza kuongeza nguvu, lakini pia kuonyesha sapoti kwa mkoa wa Kigoma, na tumekuwa na majadiliano kwa muda mrefu sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwenye kupangilia hili kongamano la leo, na ningependa sana kutoa wito kwa wawekezaji wote, wafanyabiashara wote, lakini pia na wale waliko kwenye sekta ya utalii waweze kuja Kigoma. Kuna fursa nyingi nyingi sana Kigoma, na sisi kama kituo cha uwekezaji kupitia ofisi yetu ya kanda ambayo iko hapa Kigoma, lakini pia makao makuu ya TIC ambayo tuko Dar es Salaam, mtaa wa Shaban Robert, waweze kufika Kigoma, watumie fursa za Kigoma. Lakini ningeshauri sana wafanyabiashara wa Kigoma wawe wa kwanza kwenye kuonyesha kwamba wana hamu na kiu ya kutumia fursa zilizoko Kigoma. Lakini pia wafanyabiashara na wawekezaji wengine watumie fursa ya wanakigoma ambao wako tayari kufanya nao ubia, ili fursa zilizoko kwa upande wa uwekezaji wa viwanda mbalimbali, uwekezaji wa utalii hasa mahoteli kwenye fukwe na maeneo mbalimbali ya Kigoma, lakini pia na biashara ambazo zinapatikana hasa kwa mazao ambayo yanapatikana kwa mkoa wa Kigoma.
Na tumekuja kushiriki katika hii Tanganyika Business Summit hapa mkoa wa Kigoma kama wadau wa kimkakati, kwa sababu hapa Kigoma tuna eneo ambalo liko chini ya mkoa wa Kigoma, lakini sisi tuna monitor operations zake kwa maana ya Special Economic Zone. Na moja kati ya sababu za msingi za kongamano hili la biashara ni kuhamasisha au kukuza biashara kati ya mkoa wa Kigoma na nchi jirani ambazo zinaizunguka mkoa huu kupitia ziwa Tanganyika. Nchi hizo ni kama Kongo, Rwanda, Burundi na Zambia, na wao ni waalikwa. Kwa hiyo sisi kama mamlaka ya EPZ tuliamini kabisa ni tukio maalum la kwetu la kuweza kushiriki na kuweza kutoa mchango wetu wa kuhamasisha ukuaji wa biashara kwa maana ya cross border trade. Na focus ya kwetu imekuwa ni kuhamasisha mkoa sasa kufikia mahala uanzishe kitu kinaitwa Free Port Zone. Free Port Zone ni eneo maalum ambalo linajikita katika kuvutia uwekezaji ambao unafanya value addition na light assembly at duty free. Sasa ukiangalia mfumo kama huu ndio ambao umechachua maendeleo ya yaka katika nchi kama za Dubai. Sasa ukiangalia takwimu tulizonazo za biashara kati ya mkoa wa Kigoma na nchi jirani, kwa mfano Kongo, takwimu tulizonazo mwaka 2018, biashara ambayo imefanyika iko kwenye volume ya bilioni 38, ni hela nyingi sana. Lakini sehemu kubwa pia ya biashara na hizi nchi jirani sio biashara ambazo ziko rasmi, yani kuna njia za magendo. Sasa tukitengeneza platform kama hii Tutakuwa tumecreate platform ya halali, itakuwa ni serikali kwanza, inakuwa rahisi kumonitor takwimu, inakuwa pia ni rahisi kutoa huduma kwa wawekezaji ambao watakuja kufanya biashara katika eneo hilo, lakini pia ni kuhamasisha wawekezaji waweze kuweka viwanda vyao vidogo vidogo, simple, wanaita simple assembly pamoja na packaging ziwe zinafanyikia hapa. Kwa mfano importation kubwa sana ya Congo inapitia kutokea Dar es Salaam, lakini tunaweza tukawapunguzia safari watu wa Congo na Rwanda wakawa wanatumia port ya Kigoma. Dar es Salaam inakuwa ni through port, destination ya mzigo inakuwa ni Kigoma. Kwa hiyo wanaweza wakawa wana travel kwenye less distance kutoka nchini kwao, wanaishia Kigoma na wanafanya biashara. Na ukiangalia pia mkoa wa Kigoma strategically uko connected. Sasa hivi tuna ujenzi wa reli ya kati ambayo iko katika standard gauge, lakini Kigoma sasa hivi imefunguka kwa maana ya mfumo wa barabara, transport network, kutokea Tabora, kutokea Mbeya, Sumbawanga, Katavi, vyote kuna muunganikano mkubwa sana wa miundombinu. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana wa kuhamasisha hii platform ya biashara kuweza kufanyika, na kama kweli tutafanikiwa, naamini tutafanikiwa kwa sababu sheria zote ambazo zinarahisisha uanzishaji wa Freeport Zone zipo tayari. Kwa hiyo hatuhitaji kurudi bungeni kwenda kutunga sheria mpya kwa ajili ya kuanzisha mfumo huu. Kwa hiyo ni wakati tu mwafaka wa serikali kuangalia faida gani tunaweza kupata. Na nilichokuwa nakisisitiza ni kwamba huu ni wakati mwafaka kwa sababu tunapojenga uchumi wa viwanda pia tusisahau kuhamasisha biashara, kwa sababu uchumi wa viwanda unaenda na biashara. Kwa hiyo kuna interconnectivity kubwa kati ya uchumi wa viwanda na business, na hii platform itaweza kuwa ni stimulant kubwa sana ya business operation na economic growth ya mikoa hii ambayo kwa muda mrefu imeendelea kudumaa kimaendeleo.